Mungu akubariki above only. Above. Kuna mtu utatoka hapa hata kama una akili ya ufanisi, madhabahu itakupea yenyewe. Kuna watu wataanza kuimba, tupate wapi tena mtu kama yule ambaye hey! Wewe tupate wapi tena mtu kama yule ambaye Mungu anakaa na ni nani huyo? Ni wewe. Tupate tena mtu wewe imba. Tupate wapi tena mtu kama yule ambaye Mungu anakaa ndani yake? Na ni mimi. Tupate wapi tena mtu kama yule? Sikia, unatoka kwa madhabahu na roho nyingine. Biblia inasema ya kwamba, nisikilize, wana wa manabii baada ya Elisha kupokea roho nyingine walirudi kumwambia, wacha tuende tutafute mkubwa wako, ni kama Mungu amemwangusha kwa miti. Walianza, wewe usininyongee sauti, hata ikipiga chui usininyongee sauti please. I need sound, that's why nimeinua sauti. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kumwambia hivi, wacha tuende tumtafute, ni kama Mungu amemwangusha kwa mto. Wacha tumtafute kama Mungu amemwangusha kwa miti. Akawaambia, nyinyi mnachoka, enda. Wakazunguka kumtafuta hawakumpata. Kumbe alikuwa amepata ufunuo, yule aliyetoka sasa ako ndani mwangu. Elisha alisajua ya kwamba yule aliyetoka sasa ako ndani mwangu. Kuna kitu naelewa. Kuna kitu naelewa. Kuna kitu naelewa. Kuna kitu naelewa. Keyboard unaweza ukaichezea keyboard tu, worship tu mzuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kuna kitu kingine kimefanyika. Kuna mtu mwingine amehama, mwingine ameingia. Kuna mtu mwingine amehama, mwingine ameingia. Wa kawaida amehama, extraordinary ameingia. Hata wewe wa kawaida anahama, extraordinary anaingia. Wa kawaida anahama, extraordinary anaingia. Wa kawaida anahama, extraordinary anaingia. Wewe bwana, mimi nipe kiki ukienda kutafuta vitu.